Makanisa ruksa, misikiti ruksa. Nchi zingine hata uhuru wa kuabudu haupo. Ninyi ni mashahidi, wakati wa corona makanisa na misikiti nchi nyingi zilifunga. Sasa mahali pa kwenda kumuomba Mungu upone corona unapafunga. Urakanombe nani? Sisi hapa tukasema hapana. Makanisa, misikiti, watu waende wakamuombe Mungu. Kwa sababu palipo na Mungu pana ushindi na Mungu hashindwi. Kwa hiyo viongozi hawa wa dini wote ninawashukuru sana. Lakini nawashukuru pia Watanzania. Tuliendelea kumtanguliza Mungu mbele katika shida zetu. Matokeo mliyaona. Corona ikakoronera kwa wengine huko, sisi haina, tuko safi. Mumshangilie Mungu ndugu zangu wana Geita. Tumshangilie kwa sauti kubwa ya kupiga miruzi. Mungu oye! Mungu oye! Hayo ndiyo maajabu ya Mungu katika nchi yetu. Hiyo ndiyo faida ya kumtanguliza Mungu katika mambo yetu. Natoa wito kwa watu wengine duniani waje wajifunze Tanzania jinsi Mungu anavyoweza kufanya maajabu hata katika magonjwa ambayo hayawezi yakapona. Geita oye! Tanzania oye! Tuliambiwa kwanza ujifunge midomo na pua. Dorore nanke wako mkaya ongwe uyo mbamole ni ipehi. Amashihani omanika yingerera loro mwenomo. Litunga dono mokoli teba kine. Lakini tukaambiwa tusitoke kwenye nyumba zetu. Ukae umefungiwa nyumbani, utakula nini? Una mananasi yako utayapalilia saa ngapi? Una ng'ombe zako utakwenda kuzichunga saa ngapi? Una biashara yako mamalishe sokoni, utapeleka bidhaa zako saa ngapi? Una duka lako unataka kuuza chumvi, utaiuza saa ngapi? Una watoto wako wa shule, utawapeleka saa ngapi shuleni? Wewe ni dereva wa bodaboda, utaendesha wapi na utampata wapi mteja? Madhara yalikuwa makubwa. Lakini inawezekana watu wameshasahau, wala haya hawayaoni. Lakini ukweli hayo ni kutokana na sisi viongozi pamoja na ninyi tulishirikiana pamoja, tukamtanguliza Mungu pamoja, na Mungu akafanya maajabu kwa Tanzania. Na ndiyo maana nasema katika masuala ya uongozi msijaribu. Ninafahamu angekuwa kuna speaker hapa angewaeleza yaliyotokea bungeni. Wakati huo ndio tulikuwa tunapeleka bajeti ya serikali. Wabunge wenzetu mnawafahamu, waliondoka bunge wakalitelekeza. Wewe ukiwa kiongozi wakati wa shida unatelekeza bunge. Ukiwa kiongozi lololena mke ingiraga lolong'omi mkaya opera one kanke wako na bana bako. Huo ndio uongozi. Lakini wabunge wa eneo fulani, sitaki kuwataja, ninyi mnawafahamu ni wa vyama gani, walikimbia bungeni wakawaacha wabunge wa CCM wakina Kanyasu, wakina Biteko, wakajadili hii miradi inayotekelezwa ilipitishwa na wabunge wa CCM peke yake. Hata bajeti ya uchaguzi ya mwaka huu ambapo zimepitishwa bilioni 330, hakuna mbunge wa upinzani aliyoipitisha. Walikuwa wamekimbia bunge.
Hata uchaguzi usingefanyika kwa sababu fedha zisingekuwepo. Na uchaguzi wa mwaka huu unagharamiwa na Tanzania kwa 100% kwa mara ya kwanza. Ndiyo maana nawaeleza Wanageita na Watanzania, msijaribu na uchaguzi, msijaribu viongozi. Ninachowaambia, ninawafahamu hawa wagombea ubunge wa CCM, wamechujwa, wamechujwa kweli kweli. Wagombea udiwani hawa wamechujwa kweli kweli, na nina uhakika wakienda katika kipindi cha miaka 5 kazi yangu itakuwa ni rahisi. Mnakumbuka miaka 5 iliyopita wakati nakwenda kufungua bunge la Tanzania, wabunge wa vyama vingine waliondoka, walitoka bungeni. Nikaendelea kupanga mipango ya miaka 5 wakiwa hawamo, lakini mishahara wamepokea kwa miaka yote 5. Hela za jimbo wamepokea kwa yote kwa miaka 5. Marupurupu wamepokea yote kwa miaka 5. CCM oye! Na ndiyo maana ndugu zangu najaribu kuwaeleza hapa, siwasemi, lakini ninyi chambueni. Chambueni karanga, angalieni mahali tulipotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Ndugu zangu, mambo ni mengi na ninajua nina vikao vingine kule, lakini katika miaka 5 iliyopita tumejenga shule za msingi 905, shule za sekondari 228 na miradi ya maji zaidi ya 1442 katika nchi nzima.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Hasanari Sound ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya urembo wa magari, yani car accessories kama vile perfume, carpet design mbalimbali za magari, steering cover, seat cover na pia wanasafisha taa za gari zenye ukungu kwa kutumia mashine maalum ya kusafishia. Hasanari Sound wanafunga music system kwenye gari aina zote, lakini pia wana radio za magari za aina zote. Hasanari Sound wanapatikana Sinza Koremi jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0766654848. Kwa Instagram wanapatikana kwa jina la Hasanari_sound. Ukitaka kupendezesha gari lako, utafute Hasanari Sound. Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, Mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.